Juzu letu ni juzu la kwanza, walillahi alhamd. Alkitabu la raiba fihi, kile kitabu hakina shaka. Hichi kitabu cha Qur'an hakina shaka, Sheikh. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak, ni kitabu tumekushushia Muhammad chenye baraka, hakina shaka. Hudan lilmuttaqin, hichi kitabu ni uongofu wa wacha Mungu. Wacha Mungu kina nani? Alladhina yu'minuna bilghaib, wenye kuamini mambo yanayopingana na lojiki. Alghaib ni mambo yanayopingana na lojiki, pingana na akili, yaani mambo ambayo hudiriki, mambo ambayo akikwambia unashtuka. Hichi kitabu wameshushiwa hao wacha Mungu wenye kuambiliwa mambo wanashtuka. Unaambiliwa peponi katika burudani zake na neema zake ambazo zipo zinapitisha kiwango cha fahamu, zinazidi akili. Neema ziko peponi. Ukiwa mcha Mungu unasema hey wallah, kullu min indi rabbina amanna, maadamu mtoka Mola wetu tunaamini. Unaambiliwa habari za moto zinatisha, zingine akili haizidiriki. Wewe unasema hey wallah, maadamu Mungu amesema mimi naamini. Unaambiliwa habari za kaburini, unasema hey wallah, maadamu Allah amesema, mtume akasema, mimi nakubali. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hii Qur'an ni uongofu, lakini kwa wacha Mungu wanaoamini wasioyajua, wanaoamini wasioyadiriki. Hili ndilo ambalo watu wengi wale wanapotea kwalo. Watu wengi tumeishi hatutaki kuamini ya dini, tunasema kwamba tunadanganywa na mashehe mambo ya uswahili. Kwa hiyo watu wanakuwa wanatumia lojike zao, wanapinga Qur'ani na Sunna, wallahu almusta'an. Kwa hiyo jitahidi ushikilie hii sharti ya mcha Mungu ya kwanza, kuamini yenye Allah atakwambia na mtume wake, hata kama hujadiriki. Yuqimuna salah, sharti nyingine usiachage sala abadan, usiachage sala hasa za faradhi, ukiongeza na za sunna ni nuru na ala nur. Allah tabaraka taala anamfunulia mtume wake maneno, anasema man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, atakayemfanyia uadui rafiki yangu, Allah ndo anasema atakayemfanyia uadui rafiki yake na Allah, basi angoje vita ya Allah. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, na hakuna kitu ambacho amejikurubisha kwacho mwanadamu ninachokipenda kuliko kila kitu kama mambo ambayo nimemlazimisha, mambo ya faradhi. Wama taqarraba ilayya abdi binnawafili hatta uhibbahu, mwanadamu akijikurubisha kwangu kwa swala, kwa vitu vya sunna, vitu ambavyo si vya lazima, vitu vya pendekezo, ninampenda. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nikimpenda mtu nakuwa masikio yake anasikia kwa, yaani maana yake nakuwa na baraka katika maisha yako. Kwa hiyo hao ndio wacha Mungu, wanaamini ya ghaib, wanasimamisha swala za faradhi na za sunna. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale ambayo tumewaruzuku wanayatoa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, wanaamini yale ambayo umeshushiwa. Wama unzila min qablika, wanaamini na yale yaliyokuwa kabla yako. Yani kuamini Qur'an na Sunna, kila kitu cha Qur'an na Sunna ukisikia wewe amini tu, hata kama ukidiriki, hata kama akili yako haikifikii, haikinasi, maadamu Allah amesema maneno hayo kwenye Qur'an, mtume wake akasema, wewe kuamini. Wama unzila min qablika, na yaliyoshushwa kabla kwenye vitabu vya kale, japokuwa vimebadilishwa, lakini ni wewe kuamini kwamba Yale ambayo Allah ameshusha katika hivyo vitabu ni sahihi. Wa bil akhirati hum yuqinun, na akhira wako na yaqini, sio eti wanaamini, wako na yaqini. Na mtu ukiwa na yaqini kwamba akhira ipo, ukiwa na percent zote kama tutakufa, tutafufuliwa, tutahukumiwa, hautakuwa unafanya maasi, hautakuwa unapuuza akhira. Ukiona mtu anapuuza akhira, basi yaqini yake ya akhira imekuwa ni ndogo. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfa fa idha huwa khasimun mubin, mwanadamu yeye haoni kwamba tumemuumba kwenye tonya, bora ni mbishi. Awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu walam yaku shay'a, hivi mwanadamu haoni tumemuumba kabla alikuwa si lolote, walam yaku shay'a. Awalam yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu walam yaku shay'a fawarabbika lanahshurannahum. Allah hapa kwa sababu sisi tumembisha kwamba hatutufufua, ana hapa wallahi nitakufufueni, wallahi nitakufufueni. Allah anasema, yaani kwa kutukumbusha kwamba akhira lazima itakuwepo, tujiandae kwa sababu yenyewe, tujiandae kwa sababu ya akhira. Maisha ya duniani mafupi sana. Sisi tatizo letu tunaishi duniani kana kwamba hatupatoki, tunakuwa kama wale watu wa Ade. Allah amewalaumu kwenye Qur'an akasema, wama as'aluhum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun, eti mnatengeneza majumba kana kwamba hamtoki duniani, mnaishi milele. Na sisi ndio hivyo. Bora hata wale watu wakati Adi walikuwa wanaenda mpaka kwenye miaka 700, 1000, inaeleweka. Lakini sisi mtu akifika 60 amechoka kweli, yaani miaka midogo. Lakini pamoja na hivyo wote, kana kwamba akhira haipo kwenye vifua vyetu na kwenye mazingatio yetu. Wallahu almusta'an. Allah tukumbushe akhira daima. Ulaika ala hudan min rabbihim, watu ambao wataeneza hizi sharti tulizozizungumza, wakaamini ya ghaiba, wakasimamisha sala, wakatoa vile walivyoruzukiwa, wakaamini Qur'an na Sunna na vile na yaliyoshushwa kabla ya mtume, hao ndo ulaika ala hudan min rabbihim, hao ndo wako katika uongofu. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wamefaulu. Allah tujalie miongoni mwao. Tuishe darasa la leo hapo. Allah atupe nguvu katika hizi siku zote, tusimamishe kitabu chake na atukubalie dua zetu na atupe baraka na atujalie tu miongoni mwa waaminifu wenye kuzingatia akhera na wenye kuitafuta na wenye kuitumikia na wenye kueneza kondisio za kuamini ya ghaib na kusimamisha sala na kutoa vile walivyoruzukiwa na kuamini yote ya Qur'ani na ya Sunna. Wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.